Karibu sana mpenzi mtazamaji, nashukuru sana kwamba unaendelea kutufuatilia. Siku ya leo tunaangalia mambo mbalimbali ya kuhusu masuala ya afya. Sasa ni kawaida kwa watu wengi kudhani kuwa kunywa pombe kuna kuongezea joto la mwili hasa wakati wa baridi. Kuna watu ambao wanakuwa wanaishi maeneo ya baridi na wanaenda kupasha mwili kwa kunywa pombe. Hata hivyo, dhana hii haina ukweli wowote na wakati mwingine inaweza kuwa hatari, na hii ndio tunayoiangalia. Kabla ya kufanya hivyo, napenda kuwashukuru wengi ambao wanaendelea kutufuatilia. Katika siku ya leo ninawakumbusha kwamba kuna namba hapa, tuma maswali. Kuna watu ambao wanatuma maswali na tutayajibu hapa. Tuko hapa kila siku, lakini pia kama una kitu weka katika akaunti yetu hapa. Vijana wangu wapo wana eti vitu kama hivi, au ukituma kitu inawafikia vizuri na ni jambo zuri sana. Unapokunywa pombe inasababisha mishipa ya kwenye ngozi kuvimba na kukupatia hali ya kujisikia joto kwa muda mfupi. Jambo la kushangaza ni kuwa japo ukinywa pombe inakufanya unajisikia joto, lakini ukiangalia vizuri unagundua pombe inapunguza joto la ndani ya mwili, yani core temperature ya mwili. Kiuhalisia ni kwamba pombe inasababisha mishipa ya damu ambayo iko juu kwenye ngozi kupanuka, inapanuka na kuruhusu damu yenye joto kupita maeneo hayo ya karibu na ngozi. Lakini na hali hii sasa inakufanya ujisikie kama umeanza kupata joto, lakini kiukweli ni kwamba inapunguza joto la mwili. Unapokuwa kwenye eneo la baridi, mwili wako unaitikia na kusababisha mishipa yako ya damu ambayo iko karibu na ngozi kusinyaa ili kuhakikisha kuwa joto la mwili halipotei. Na ndio maana hata ngozi yako ukiigusa wakati wa baridi unaisikia ni ya baridi, kwa sababu mishipa ya damu imeingia ndani na kusinyaa ili usipoteze nini? Joto. Sasa mwili unatunza joto kwa ajili ya viungo vingine muhimu vya mwili. Ukinywa pombe inavuruga kabisa mchakato huu wa asili. Inachapusha damu kutoka sehemu za ndani za mwili na kuipeleka kwenye ngozi. Kwa hiyo ndani panapungua joto na juu unahisi kwamba unapata joto. Na hii inaongeza uwezekano wewe kupata tatizo la kupata baridi sana ambayo tunaita hypothermia. Unapotoka na kuingia kwenye baridi kali, ni vizuri kuvaa nguo zinazofaa, nguo zenye tabaka kadhaa, vaa kofia vizuri, glavu ili kutunza joto la mwili. Usitegemee pombe tu kukupa joto. Kama unataka kupata kinywaji cha kukutia joto, ni bora ukachagua kinywaji kingine cha moto. Kuna chai haina kilevi, kunywa hiyo. Kuna kahawa, kunywa hiyo. Hii itakuacha ukiwa na joto zuri na haitakupatia yale madhara ambayo pombe inaleta. Sasa kwa kumalizia, dhana kwamba ukinywa pombe wakati wa baridi inasaidia kuutia joto mwili sio ya kweli. Pombe inatoa nafuu ya muda mfupi kwa kupanua mishipa yako ya damu ambayo ina kwenye ngozi na kusababisha ujihisi kwamba umepata joto, lakini ukweli ni kwamba inatoa joto kwenye sehemu za ndani za mwili ambazo zinahitaji zaidi, na unaweza ukapata tatizo linaloitwa hypothermia, joto lako linaweza kushuka sana. Hii inaweza kukuweka katika hatari. Kwa hiyo chagua kunywa chai ya moto, inafaa zaidi kuliko kunywa pombe, au sio? Kwa hiyo ni vizuri ukaepuka kufanya hivyo. Asante sana kwa kunisikiliza mpaka wakati mwingine. Hii ilikuwa ni WikiElimu. Tunaendelea kujifunza hapa kila siku, tuko hapa. Kwa hiyo kama una kitu tuma katika hiyo namba, na kama una swali tuma pia hapa. Kama huja subscribe unasubiri nini?